Tuingia katika kitabu al-Qadha, kitabu cha hukumu, namna kuhukumu. Qadha ni masala ya kuhukumu, mtu anahukumu masala yake yako vipi? وعن بريدة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amesikika Buraida radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alqudhatu thalathatu ithnani fi nnari wa wahidun fi ljannati rajulun arafa alhaqa faqadha bihi fahuwa fi ljanna wa rajulun arafa alhaqa falam yaqdi bihi wajara fi lhukmi fahuwa fi nnar wa rajulun lam yarif alhaqa faqadha linnasi ala jahlin fahuwa fi nnar. Rawahu alarba'atu wa sahahu alhakim. Imepokelewa na Buraida, tuomba Allah awe radhi naye, qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alqudhatu thalatha, maqadhi wako aina tatu. Ithnani fi nnari, aina mbili katika hizo wataingia ndani ya moto. Ithnani fi nnari, aina mbili motoni. Wa wahidun fi janna, na moja ataingia peponi. Rajulun arafa alhaqa, mtu ambaye anaijua haki, faqadha bihi, akaihukumu nayo kwayo, fahuwa fi janna, basi yeye peponi. Nini maana arafa alhaq? Rajulun arafa alhaqa, amejua haki, kwamba anaijua vizuri masala sheria yote, anajua nini fardhi, nini sunna, anajua muhkam, anajua asbabu nuzul, anajua mutlaq na muqayyad, anajua ulumul Qur'ani yote, anajua ulumul hadithi, anajua hadithi, anajua aqwali za maulama, ni mtu alim, amepitishwa kisheria kwamba huyu ni mtu mwanachuoni, anafaa kuhukumu. Kwa hiyo akishapitishwa na anajua, anafahamu, na makadhi ambao anafahamu kupitisha watu si hivi hivi tu, hapitishwi kwa sababu anajulikana baba yake alikuwa shekhe au baba yake ana cheo au anatoka katika cheo au katika kisiasa. La, anaijua dini kisawasawa, anaifahamu masala ya kuhukumu, akahukumu kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala bado kuwa anafahamu. Basi huyu fi janna, huyu biidhnillah ataingia katika pepo. Wa rajul arafa alhaq, na mtu mwingine anaijua haki, kwamba anajua sheria zote, anaijua Qur'ani, anaijua Sunna, anajua tafsiri, anajua lugha za Waarabu zote saba, anajua ulumul Qur'an, anajua ulumul hadith, asbabu nuzul, muhkam wa mutashabih, almuqayyad wal mutlaq, khas wal am, anajua vizuri. Lakini falam yaqdhi bihi, hajahukumu kwayo. Wajara fi lhukm, akafanya jeuri katika hukumu, fahuwa fi nnar, huyo ataingia katika moto. Imma kwa sababu ya mtu ambaye alihukumu ni jamaa yake, au anaogopa mtu ana cheo katika serikali, au ana fedha, au anaogopa simulusho haki katika ukadhi ule, au anamwonea haya, akampa haki ambayo si yake, na anajua hasa huyu katika moto, jua kwa na elimu yake. Warajul lam ya'rif haqqa faqada linnas, alafu mtu haijui haki, hana elimu ya kisheria, hana elimu ya kuhukumu, haijui Qur'ani nzuri wala sunna wala tafsir wala hukm muhkam wala mutashabih wala muqayyad wala mutlaq wala wala wala, hana chokujua. Akekwa pale akawa na hukumu na akakubali kwa hukumu. Kwa hiyo kama faqadha linnas ala jahlin, kwa ujahil, kwa kutokujua, basi huyu vile vile motoni.
Hata kama katika ile kuhukumu kwake, wanasema katika tafsiri, katika sherhe Abdurrahman Bassam, hata kama baadhi alisibu ikawa sawa, madhali alikuchukua kadhi ule akawa na hukumu watu na wakati hana ilmu nayo, basi motoni. Hatari kubwa sana, hatari kubwa sana. Sijui makadhi wangapi sasa hivi ambao wanaijua kweli kweli hukumu, halafu wakahamwonea mtu haya, wala hawataki cheo, wala hawajali ukaribu, wala hawajali urafiki, wala hawajali pesa za mtu, wakawa na hukumu hivyo hivyo. Ni kidogo sana. Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alafia, usalama na amani katika hili. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ولي القضاء فقد ذبح بغير السكين. رواه أحمد والأربعة والصححه ابن خزيمة وابن حبان. وعن أبي هريرة، amesikika Abi Huraira radhiallahu anhu, tunaomba Allah awe radhi naye, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallam, man waliya qidha, mwenye kutawalia ukadhi kwa hukumu, faqad dhubiha, basi amechinjwa bighairi sikin, bila kisu. Bighairi sikin, kwamba hata kinyama unapomchinja kisu kikali anapati maumivu makubwa, kama ilivyokuja katika hadithi katika kuchinja, waliyuhidda ahadukum shafratahu, basi akinoe kisu chake vizuri, waluriha dhabihatahu, basi asimweke maumivu makubwa kile anachokichinja. Lakini unapochinjwa bila kisu kikali au yani maumivu makubwa, kwa maana kwamba hii kazi ya ukadhi ni kadhia au kazi ngumu sana. Tutakuja kuona katika aina tatu makadhi, huyo mmoja tuingia peponi. Sasa yawaddu law lam yaqdi baina ithnain, huyo tuingia peponi katika watatu, angetamani asinge hukumu ila maka ataulizwa kila hukumu. He bwana mkubwa, huyu umesema aachwe kwa sheria gani? Kwa aya fulani, kwa hadithi fulani, kwa kauli ya maulama. Na huyu umesema yeye ndio mwenye haki katika dini hili, una ushahidi gani? Au ushahidi wa aya fulani au hadithi fulani au kauli ya maulama. Na huyu ukasema kiwanja hichi ni chake. Na huyu mirathi anaulizwa suala baada suala katika hukumu zote alizohukumu, kijasho kinamtoka na wenzake wenzako peponi washahukumiwa, yeye bado anaulizwa. Halafu tena sasa basi umepita zako peponi. Anasema lau vile anavyoulizwa maswala huyo peponi, sema yawaddu, angelitamani lau lam yahkum baina ithnain, asingehukumu ila asingefanya kazi ile. Ndio kazi ngumu sana kupita kiasi. Na katika hadithi nyingine imekuja na Nabii sallam katika sharhi, la yatiyanna ala qadhi al-adli yawm al-qiyama, ataletwa qadhi ambaye ni mwadilifu ya kiyama, yatamanna, atatamani annahu lam yaqdi baina ithnaini fi umrihi, hajahukumu baina watu wawili katika umri wake. Isi masuala yatavyomkaa katika roho. Na sasa hivi imekuwa watu hajali kabisa. Nafikiri kwa leo tufike hizi hadithi hizi tano. Kama kuna mtu yote na swala anataka kuongezea kitu, basi falyatafadhal. Ambao wanatumia hizi common laws za Kiingereza, man-made law, sheria ambazo watu wamezitengeneza wenyewe, na kuna mahakimu vile vile wanatumia Qur'ani na Sunna za Mtume sallama na kauli za ulama katika dini. Je, huyu ambaye anatumia sheria za kidunia ni asi na anakwenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema waman lam yahkum ma anzala Allah Faulaika humul fasiqun, ikaja dhalimun, ikaja kafirun, wale ambao hukumu kwa wale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hizi aya amekuja ni mafasiq, na fasiq ni mtu kuliko asi, na vile akifanya makafir, akasema dhalim. Hukuruhusiwi kuhukumu kwa sheria isipokuwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwamba hukumu kwa sheria isipokuwa za Allah, basi unless, isipokuwa ikiwa katika nchi hapana budi na ukapewa fatwa na maulama kubwa kwamba hapana budi, swala nyingine kwamba wote waweza kuwasaidia Waislamu swala nyingine, lakini sio mimi na wewe hilo kuliamua. Lakini kwa kawaida hauruhusiwi kuhukumu isipokuwa kwa sheria za Kiislamu. Sasa sisi tunafuata, hatuna budi, hatuna njia. Nasema raa minkum almunkar falyughayyiru biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhafu aliman. Anaona kitu ambacho kinakwenda kinyume munkar, yani kinyume cha Qur'ani na sunna za Mtume sallam. Tofauti na sasa hivi munkar unatumia Kiswahili kwamba mtu mwenye ghadhabu, acha munkar, yani acha hasira. Kimunkar ambacho kitu ambacho kinakwenda kinyume na Qur'ani na sunna, basi aondoshe kwa mkono wake kama anaweza. Kama mtu anaweza kubadilisha sheria hizi kwa nguvu zake azibadilishe, hawezi aongee, hawezi kuongea basi achukie. Kwa hiyo unakwenda pale kwa sheria zile unachukia, huna budi, umehukumu au umehukumiwa kwa sababu huna budi, hapana njia nyingine yoyote. Ukiomba Allah akusamehe, lakini wewe kama ni wewe kuchukua kazi ile la kuhukumu na kuwa wakili haifai, sababu ikiwa Waislamu wote katika nchi watakaoigomea, na hapa tuna asilimia 98 zitaanguka tu, itabidi tuhukumiwe Kiislamu kwa sababu mahakama za kadhi zipo hapa, au vipi bwana?